Na nitumie nafasi hii kumshukuru sana mkuu wa wilaya. Naomba tumpigie makofi mengi sana mkuu wa wilaya ya Ubungo. Tukiwa na wakuu wa wilaya kama hawa, mambo yatanyoka na yatakuwa mazuri. Nilitoa maelekezo kwamba natoa wiki moja, kila mmoja ahakikishe anarudi stendi ya Magufuli. Sikutaka mjadala wala sikutaka maelewano ya aina yoyote.
Umeagiza mabasi yaingie hapa, lakini makampuni mawili yakataka kuendelea na zoezi hilo. Cha kwanza nilichokifanya, nilitoa maagizo, yoyote ambaye amekiuka maagizo ya serikali faini itolewe kwa kiwango cha juu. Hakuna onyo, hakuna faini sijui kwamba kwa sababu 1 2 3. Kama ni milioni 5, faini itachajiwa milioni 5 bila kupunguza. Kama ni milioni, faini itakayochajiwa ni milioni 1. Na hilo tumelifanya. Yapo makampuni ambayo yamelipa faini, lakini ipo kampuni moja na nitaitaja hapa ya basi la Tilisho. Wao jana tuliagiza waanzie safari hapa, wakaanzia kwenye stendi yao waliojitengenezea wenyewe, tukaenda tukafunga cheni basi, akatoka mtu pale akakata cheni, basi likaondoka bila kuingia Magufuli. Lakini nafurahi kukujulisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilimwagiza OCD na RPC, na RPC amelisimamia. Tumempiga pingu mkurugenzi, sio dereva, mkurugenzi na meneja. Na hapa ninavyozungumza yuko nyuma ya gari ya polisi. Nimwagize OCD amteremshe ili umuone huyu anayedhani kwa fedha zake anaweza akawa na kiburi hapa. Na hii Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Rais, na wewe mwenyewe mliniagiza hapa tusimamie. Waheshimiwa wabunge na madiwani wanateseka kila kukicha kuona namna gani tunatatua kero za wananchi. Sasa kuna watu ambao wameamini mambo mawili. Kwanza wanasema kuna wakuu wa wilaya wengi wamepita hapa wakashindwa. Jambo la pili wakasema mkuu wa mkoa, hilo ni tamko, ni nguvu za soda, hatafuatilia. Nitumie fursa hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kazi yako ulishamaliza. Hakuna mtu mwenye pesa, hakuna mwenye cheo atakayekuja kuchezea maagizo ya serikali. Wote watakaokiuka tutawaonyesha na tutawadhihirisha mbele ya umma.
Mkuu wa wilaya alichokielekeza mkurugenzi wa basi la Tilisho ambaye yuko hapa kwenye gari, si yuko wapi? Yuko kwenye gari hapa. Yuko pale kwenye gari. Yule pale nadhani anasimama, sio amesimama. Kama alivyosema amepigwa pingu kama sehemu ya onyo ya kwamba nikishazungumza sitarajii na sitegemei kuna mtu mwingine atakuwa juu ya sheria. Na kwa sababu tupo wote hapa, natoa msamaha kwa mkurugenzi wa Tilisho leo, na kwamba leo hii hii pia wamfungulie na aruhusu mabasi yake yaweze kuingia na kutoka stendi ya Magufuli. Sasa naomba mnielewe, kama kuna mtu yoyote anadhani nimekosea kutoa maelekezo haya, anipeleke mahakamani. Kama kuna mtu yoyote anadhani nimekosea kutoa maelekezo haya, anipeleke mahakamani. Nisikilizeni ndugu zangu wana Ubungo, mnielewe kitu kimoja. Aliyeua hii stand, Rais Magufuli Rais Samia hakutuelekeza tuje tuue stand ya Magufuli. Walioua hii stand wapo baadhi ya watumishi wa umma ambao wanaingia kwenye payroll ya kupewa vipesa na hawa wanaofunga hii stand.